Unatoka
Naye.
Baba, mtoto school bus yao imeharibika, nakwambia mfuate mtoto shuleni, mpaka sasa hivi hujamfuata. Kwa hiyo ulikopo umekaa unasubiri mpaka mimi nitoke kazini nikamfuate yeye, si ndio?
Kumekucha, kumekucha.
Mke wangu ndio nilikuwa namfuata lakini.
Hata mkakutana na mke wako. Wewe unabisha nini kakutana na mke wako?
Wewe bwana mnafiki sana wewe.
Nipige sana.
Nani?
Boda boda hapa.
Ingia.
Tajiri show.
Marhaba. Karibu.
Shikamoo madam. Samani tajiri, ningeomba tuongee kidogo nje.
Mimi.
Kuna mistake tu kidogo tajiri yangu.
Kwamba unataka kusema nini? Kwamba mimi huwaga namteta mke wangu, si ndio?
Mbona sijaongea maneno jamani?
Ah, no, yani maana kwamba mimi namteta mke wangu ndio maana
Tajiri, samahani, naomba tutoke tu pembeni tuongee.
Ndio nimekwambiaje? Kwa hiyo mimi huwa namteta mke wangu. Mimi na huyu ni mwili mmoja. Kwamba chochote ambacho wewe bidi uongee na mimi basi unaweza pia kuongea na huyu. Wala hamna shida.
Ah, kwa hiyo nitakachokiongea pia ni kinamuhusu. Ah, basi ungesema tajiri kwa sababu najificha ficha sana. Samahani bwana. Haya. Wale mademu ulioniambia niwapelekee hii 99 solution. Sijui sasa Wasinza nimpe ipi? Maana hii ni hii ya gold, hii ya karoti. Sasa sijui nimpe ipi. Unanifinya, unanumiza. Maana nataka niondoke lakini umenacha tu maagizo tu tofauti.
Wewe unakaa nyumba ndio hii ambayo umetumwa.
Bwana tajiri bwana cha mambo ya kijinga bwana. Umenipa hela nyingi bwana, mimi siwezi kucheza mambo kama hayo.
Unakuwa umechanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Sikiliza.
Mimi naondoka. Wewe leta tu masiara.
Nilikwambia hivi. Hiyo gold. Sawa.
Ndio.
Ni Kinondoni.
Sawa.
Alafu hiyo chocolate.
Karoti.
Hiyo karoti. Sinza.
Ndio.
Maela sijui.
Hapo nimeelewa.
Na sijakwambia kwa madem. Nimekwambia kwa mashem.
Unaona picha zilivyo kali eh?
Okay.
Umeona?
Hii Wewe utafuta.
kali.
Hii picha sio poa.
Karibuni sana jamani kwenye hifadhi yetu, na mnatumaini mtaenjoy kutalii kwenye hifadhi yetu. Nitaonesha utalii wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vivutio vyote nitawaonesha. Mimi ndo tour guide wenu na nitawaongoza vizuri. Karibuni sana jamani.
Sasa huyu
Naomba basi bisi kidogo.
Bosi wako anakutesa?
Kidogo tu.
Anakunyanyasa?
Si kidogo tu nanipa. Naomba basi hata utu.
Haulagi kwenu?
Mama wewe.
Yaani mtaenjoy sana. Kule chini wanapopatikana wanyama wakali kule.
Kule chini?
Kiongozi. Naomba basi bisi kidogo.
Ah, siwazi tuchukua, hamna shida.
Haya, asante.
Hamna shida kabisa.
Wewe nimekumiss wewe. Nimekumiss. Nimekumiss rurukia mbaya.
Sasa hapa kwa Simba anapatikana wapi maeneo haya?
Simba anapatikana huku chini huku.
Huku chini?
Huko chini kabisa.
Hamna shida.
Yaani jisikia kuuliza swali lolote. Jisikieni huru. Mimi ndio tour guide wenu.
Hamna shida.
Umo hamnaga nyati kabisa.
Eh?
Umo hamnaga nyati.
Kamuulize baba yako, wewe mshamba ni. Jisikie huru kiongozi.
Sasa Niko naulizaje?
ndio.
Hivi simba anawezaje kupata chakula chake?
Chakula chake? Simba anapopata chakula chake, anawinda wanyama wenzie. Wale wanyama wanyonge, wanyama wachoyo. Yaani yeyote ambaye ni mchoyo kwa simba lazima apite naye.
Kwa mfano yupi?
Yaani mchoyo yeyote na mnyonge lazima apite naye simba.
Safi sana.
Karibuni sana jamani kwenye hifadhi yetu.
Safi sana.
Umo hamnaga nyoka?
Eh?
Nyoka hamnaga.
Nyoka hapo. Huyu hapa muone. Huyu hapa. Umemwona? Ni mweusi eh? Ana sumu huyu. Kwa ndio hivyo bana. Kwa hiyo tukitoka hapa nitakupeleka mkaone sokwe.
ndio Sokwe.
Yaani nataka mfly.
Wanapatikana maeneo gani kwa
sokwe? Haina shida, twende tu nikupeleke.
Ngoja kwa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unanionaje mimi?
Karibu, pita pita. Huku ndo anapatikana sokwe. Huyu hapo umemwona?
Sokwe. Yangu ya kwanza kumuona kweli.
Mimi nilikwambia lazima uenjoy.
I'm so excited. Na unataka kupiga picha naye?
Piga, piga picha. Enjoy.
Wewe ndio
Asante sana.
Wewe ndio umeona mwenzako anavyo enjoy.
Asante sana.
Mwenzako hana mkono mfupi kama wewe.
Usi nimeona juzi barabarani anaomba omba huyu.
Eh?
Kamdomo.
Nimeona juzi barabarani anaomba omba huyu.
Mbona alikelele hivyo?
Kwa hiyo Unataka kuniambia nitapata dada power?
Yeah. Sio dada power, dada poa.
Dada power.
Unapata hao chobingo tu pale, wewe usiwaze.
Uhakika.
Fika hapa.
Sasa ungempanga basi.
Nisikilize sasa dada yangu. Huyu hapa huyu sio mbongo, mzungu.
Yeah.
Umeona? Kaja hapa anatafuta namna gani vipi wa kumsherehesha. Kwa hiyo unaweza kuruka naye huyu mchati.
Yeah.
Ana hela.
Hela nayo. Utampa shilingi ngapi anauliza?
Ni money.
Mane shilingi ngapi?
Nitamupa buku.
Buku.
Buku. Wewe unaonaje?
Yaani buku huyu ni mzungu. Kama ukijua buku amaanishi buku 1000 dola. Sanatoa kwa dola, dola 1000.
Ah, dola 1000. Sawa.
Yeah, amenielewa vizuri.
Ya, amekuelewa. Dola 1000 ataachaje huyu?
Basi nitakupigia.
Haina noma.
Bye.
Ngoja nikaje mwae mwae.
Sawa, mshakuwa wapenzi nyinyi.
Sasa nishamaliza. Nataka niondoke, naomba hela.
What?
Money.
Sasa mbona mimi sijamaliza bado?
Hujamaliza? Yaani wewe na mwili wako uendane hata na vitu unavyovifanya.
Kwa nini?
Sio nguvu zako hizo. Sio nguvu zako wewe.
Ulijua vibonge wote ni wazembe. Sasa naomba upande kitandani.
Mimi nimemaliza, naomba pesa yangu niondoke. Siwezi hayo mambo.
Tungeendelea walau masaa matatu.
Siwezi.
Oh, okay. Anyway, sio issue kubwa sana.
Ha, mbona unajitetea akili?
Yes.
Si tumekubaliana dola 1000.
Dola what?
Dola 1000.
Dola 1000 kutoka wapi?
Kutoka wapi? Naomba hela yangu niondoke, muda unaenda.
Wewe bwana, acha masiara bwana, acha wizi bwana.
Ah, kumbe
Yule mshikaji wangu sio kwamba mimi nina buku, hujaelewa.
unajua Kiswahili eh?
Hapana. Au nikupe jero.
Usinodemo bwana mwanaka mtani kwangu jamani. Mfukuzaji lakini sipati bahati hata ya kumwongelesha. Ndio nifanye namna hapa mpaka nimpate.
Karibu.
Oh, asante.
Asante. Hii ndo menyu ya chakula.
Eti huyu ndio mchumba wake. Sasa mbona anafanya kama kakake jamani? Kama kaka na dada.
Bibi hii hapa. Kikubwa. Tule tushibe.
Sasa baby, hiki kikubwa tutaharibu pesa. Ni bora tukachukua hiki hapa cha saizi yetu cha watu wawili tutukala kile pesa. Si unajua pesa ilivyo ngumu.
Okay.
Ah, hakuna shida. Hakuna shida kabisa.
Dada, naomba tuletee menyu hii ya chakula.
Wajinga, ngoja kwa niwanyoshe.
Haya.
Dada, samahani, nakomba. Niwanyoshe. Dada, samahani. Niagiza mara kwanza nisema nataka kile kidogo. Sasa naomba kile kisinia kikubwa kuliko vyote hapa. Kikubwa kabisa, yaani hapa. Matatu ya kile. Niletee tu. Kikubwa kuliko vyote hapa. Nitashukuru. Mpaka nipate. Mtanisamea bure. Sasa mtaokota.
Aduh, bobo.
Sasa ndugu zanguni, eh? Hata kama hiki.
Asante.
Mmeniambia matatu yake ya kile. Na bei ndio hiyo jamani. Hata kalisi mtakuwa mnagawa bure jamani.
Baby, usisikiza watesi hawa. Kidogo chetu kikubwa cha moo.
Siku hizi hata kidogo cha moo. Kikubwa chetu, wala kidogo cha nani? Siku hizi hata kidogo cha moo. Haki ya Mungu leo hii. Sifa saniua. Mpaka nimpate, mpaka nimpate. Aniangalia, aniangalia.
Baby. Sasa tukitoka hapa naomba ukanipeleke tukacheze PS5, maana PS3 ya nyumbani nimechoka, nacheza kila siku.
Sasa baby, kama matumizi ya kwenda kufanya vitu hivyo ni gharama nyingine. Bwana, kwanza leo mimi nimeshachoka. Tukitoka hapo turudi nyumbani tutacheza hata kesho.
Ngoja nimnyoshe.
Na hiyo utaenda kesho au?
Sawa.
Mimi nafanya kubwa kuliko.
Tamu.
Kula.
Oa Keivani. No, naomba niletee PS5. Ela nitakupitishia hapa dukani kwako, naomba niletee PS5. Saa hizi ninavyoongea niletee PS5. Hapa Kisinya Swante Goba hapa. Mtu boda yako mwambie akiandika na ramani Kisinya Swante Goba anafika mpaka hapa ofisini. Alete hiyo PS5 saa hizi, saa hizi. Nyumbani kivipi lete hapa ofisini bwana, hapa Goba.
Aduh, bobo.
Hapo akapo. Ngoja nionyeshe mpaka nimpate. Wajinga wamenaa kweli hapa. Amefika tena kwanza kula. Leta huku dogo. Huku.
Mbona niangalie. Shukrani sana. Shilingi ngapi delivery? 4,000. Dogo, 4,000 unapata hela kweli dogo wangu? Mbona tena kutajirika mdogo wangu? 4,000. 4,000 yako? Okay. Sasa hapa hiyo 5,000. Keep change. Nirudishie 900 hapa. Au baki nao, baki nao, baki nao tu. Shukrani pia. Baki nao. Vitu vidogo hivi. Sasa ngoja niweke huku ili waione vizuri. Hii 5 hii. Sasa kama jamani ulimwengu watu bado watakuwa na PS4, PS3 jamani. Sasa jamani watakuwa na faida gani ya kutoa matoleo jipya jamani? Eh? La maisha. Hii 5 jamani, wahudumu hii 5.
Asa baby, hapa nimeshiba. Hatua inayofuata sasa ni wewe kwenda kuniimbia nyimbo hapo chini.
Wewe naye usahau tu. Toka siku nimekuimbia mpaka leo unakumbuka.
Nawezaje kusahau burudani kama ile?
Haya, nikuimbia nyimbo gani? Chagua.
Yoyote tu ya Mario.
Okay, sawa, twende.
Badi Mombasa.